Pansta kwenye mix.
Undisputed soldier.
Jina bigi wa utambua kote.
E bana, ndugu wapenda watazamaji, leo hii nakuletea engineer, top engineer ambaye anaitwa Mwangi. Na pia story yetu leo ambayo tutazungumzia leo ni kuhusiana na mimba ya watoto. E bana, Bwana Mwangi ndio huyu. Mpenzi mtazamaji, tunataka atujibu na pia atuambie. Bwana Mwangi, mambo vipi?
Poa sana.
Naam, tumeshukuru sana kwa kuweza kuchukua muda wako na kukutana na sisi wana FM.
Naam.
Naam, unashughulika na nini kwanza tujue kwanza buda?
Kazi yangu ni kutengeneza pikipiki hapa, pancha, wiring na engine. Hiyo ndio kazi yangu.
So kumaanisha ndio kazi yako kutengeneza pikipiki, wiring na nini na nini na nini na nini.
Ndio sasa.
Sawa. Bwana Mwangi, katika mji huu, mji wa Captain, ni mara ngapi umekutana na mimba za watoto?
Ndio. Mimba za watoto zimekuwa kwa wingi, lakini ukiangalia hawa watoto wao ni wachanga, lakini ukiangalia hawa watoto waonekana wengi wao ni kama ni watukutu.
Ndio. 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 Sasa unasema watukutu na pia wewe ni kama kijana. Inafanyikaje mpaka wewe kukutana na mimba ya watoto?
Oya, oya, oya.
Yes. Ah, mambo vipi?
Another one.
Unafanya mpaka kukutana na mimba ya watoto?
Kupatana na wao, unajua wako huku ni wengi. Sasa unaona lazima unapatana na wao mara mingi mingi.
We uko na wangapi bro? Uko na wangapi?
Mi sina.
Uko na wangapi?
Mi kwangu sina.
Hauna?
Na sina.
Toa ID. Toa ID.
Mimi sasa unaona yangu si mbaya, yangu wala naiacha kwa nyumba.
Eh. Sasa kumaanisha kwamba mtazamaji, kumaanisha kwamba Mwangi ndio kajogoka huku hivi ama
Eh, hapana wewe, mimi nakata hiyo story.
Na umeokoka?
Sasa unaona hiyo story inakuokoka bwana. Eh, tutaongelea hiyo baadaye.
Sasa unajua sio kwamba unatuambia umeokoka na unasema mimba ya watoto unaziona ni nyingi, na pia unasema huna moja, hata mbili, hata moja, hata tatu.
Hata moja sina.
Sasa tuache na story ya mimba ya watoto. Na mimba ya wazee unazungumziaje, Bwana Mwangi?
Hiyo sina kuzungumzia bwana. Eh,
Hauwezi ukazungumzia hivyo. Uko na mke ama ni single tu?
Bado mke sijapata.
Bado mke hujapata?
Eh, bado natafuta.
Sawa sawa. Bwana Mwangi anasema kwamba anashughulika na shughuli za kutengeneza pikipiki hapa Captain, na pia anashughulika na kufanya wiring na pia hata pancha. Kwani Bwana Mwangi ametutembelea sisi na tumemtembelea katika garaji yake hapa, anasema ya kwamba mimba za watoto hajui zinatokea wapi na pia mimba za watoto hajui zinafanyika haji. Labda tuweze kukupeleka mpenzi mtazamaji moja kwa moja mpaka hata kwa mwingine ambaye tuko naye hapa. Ah, bodaboda, mambo vipi?
Mimi siko hapo.
Wewe hauko hapo. Huyu bodaboda amekataa, mpenzi mtazamaji. Kwani sijui ni nini ambacho kimefanyika, na pia tunashindwa kuelewa, kwamba ni nini. Ni serikali ama ni wananchi ndio kuachilia watoto? Ni wazazi ama ni wewe? Ukumbuke kulike na kucomment.
Uni stima, uni nare.
Kishamsham kinyam kitamtam kitamtam kitamtam.
Kem kem watagwane, what have I missed?